Kuenda na Yesu ni kutembea na Yesu, kurudi na Yesu, kutoka na Yesu, kuingia na Yesu, kwa kila jambo, kwa kila jambo. Hata kwa vikapu vyetu tutatoka navyo na Yesu, tunarudi navyo na Yesu. Na Mungu ataendelea kutawala, ataendelea kujidhihirisha, ataendelea kukomboa. Na Mungu nimemwona katika uaminifu wake tangu nikiwa na miaka 19, na nikaona uaminifu wake katika kila njia. Na hawezi kuacha mtu wake vile tulivyo, anasema hawezi kuacha mwenye haki wake. Yaani bakia katika hiyo haki, katika hiyo haki, kwa sababu wakati watu wanasema hizi siku za mwisho kumeharibika, kumefanyika nini, hata saa ingine ungefikiria hakuna mtu ameokoka. Watu wameokoka, watu wamejazwa, watu wanasonga mbele, watu wanamtumainia Bwana. Hata wengine wanaonekana kama wamepungukiwa, lakini wamejazwa, hata mfuko yao imejaa. Hey, jana nilikutana na mtu anaulizwa, kweli wewe unaendanga Amerika? Akai. Akitoa makaratasi yake ndio nakubali ma PhD, ma degree, ma certificate ya kutosha. Sasa watu wamemtumainia Bwana mpaka vitu kama hivyo vya dunia havikui kama kitu. Sasa wewe ambao unaanza ndio unaanza kufikiria, pengine hivi mimi ndio nimeokoka peke yangu hapa. Watu wameokoka, wanamngoja Bwana. Kwa hivyo kuwa mmoja wa hao wachache. Najua kabisa sasa hivi shetani amepandisha kiwango, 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 amepandisha kiwango cha kila tabia, cha kila hali, magonjwa nini. Sasa watu wakitazama na macho nje kila saa wanaona hai, huyu Mungu ni wa kweli. Lakini Mungu ni wa kweli. Mungu ni wa kweli na Mungu ni mwaminifu. Mungu anaokoa, Mungu anajaza, na Mungu anatoa watu maskini akawafanya tajiri, na wale walio matajiri kama si katika Bwana wanalia.
Amen.
Kwa hivyo mahali ulipo Mungu amekuweka, uhakikishe ni katika Bwana. Hiyo ndio mimi ukaza sana. Umetajirika, je, ni katika Bwana? Umejenga, je, ni katika Bwana? Umevaa, je, ni katika Bwana? Katika Bwana peke yake ndio itaweza kufaulu. Maanake katika Bwana, wakati unatenda mambo haya katika Bwana, jambo ambalo litatendeka, utafika uzimani. Lakini kama unafanya wewe na ukitumia kona kona na kusema haina shida, nataka nikuambie hivi karibuni mambo haya yatayeyuka na utakosa uzima. Na ndipo tuko na shida kwa sababu mtu fulani alianzisha kitu hakina mtu wa kuendelesha, maanake kiliendeleshwa katika miungu. Tunashangaa huyu mwalimu kweli, lakini watoto wake hawawezi kusoma. Si kupenda kwake, maanake alisoma katika miungu. Sasa wewe ukija hapo na wewe nini, ukija ukifikia kwa sababu ulisomeshwa katika miungu, unaanza kutafuta ama kutafuta ama kutaka na wewe ukaweza kusomesha, ile miungu inakubana. Uko na mshahara ndio, unakuta wewe ni mlevi. Uko na mshahara ndio, lakini njia za kona kona nyingi. Uko na mshahara ndio, lakini inakubidi unatumikia uchawi bila kutambua. Sasa hivi watu wako na matatizo. Hata tukiwaambia waje kanisani, hata nikiwakaribisha, hata kama wale vijana wa pikipiki kila siku huwa tunaongea. Hata kila leo wakaniambia, nani pastor, kule mahindi kidogo ndio tuende kanisani. Nikamwambia ngoja tuende kanisani kwanza ndio tuje. Hiyo hawataki. Wanataka ile njia yao. Lakini si kupenda kwa watu. Watu wanataka kukaa kwa Mungu. Lakini misingi ni mibaya. Na Mungu anatafuta mtu mmoja tu ili msingi ikaweze kuvunjika, watu wakaweze kupata amani. Mtu mwingine amejaa mali zake tele lakini hana amani. Mtu mwingine amejaa makampuni yake tele lakini hana amani. Kwa sababu gani? Mtu wa kutupa amani ni mfalme ambaye ni Yesu peke yake. Mimi nashangaa tarehe 9 ikipita August tutakuwa na kazi kubwa sana. Wale tumejaliwa kwa huduma ya maombi ni kuombea watu. Maanake watu watapatwa na mapresha. Na hivi zilianza juzi. Manake juzi walikuwa na mjadala wa kusema mimi ndo nitaongoza kaunti, mimi ndo nitaongoza kaunti, na niko na mambo yangu haya ambayo yatanisababisha niongoze kabisa, mimi ndo nitaongoza, na tunachallengeana hapa hapa, lakini kiti ni kimoja. Hiyo ndio challenge kubwa, kiti ni kimoja tu. Na kwa ajili ya hayo tujitayarishe, tuombe bila kukoma, tuombe bila kukoma.
Tuombe kama watu tunajua sisi hatuko kwa mambo ya hapa, tuko kwa mambo ambayo hayaonekani kabisa. Hata kiongozi wa maombi asubuhi, kiongozi wa ibada naye alikuwa anafundisha mambo haya ya kwamba mambo yasiyoonekana, yani ufalme huu ni wa umilele. Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Ndio unaona Stefano akilengwa na mawe haogopi, maana anajua ufalme. Sasa hey, mbingu zimefunguka. Naona mbingu zimefunguka jamani, maanake yule ambaye amesababisha ni mtaje mpaka mlenga na mawe amefungua mbingu ili nikafike salama. Kwa hivyo mateso yanaweza kuwa mengi katika hii dunia, lakini tunaenda. Mateso yanaweza kuwa mengi katika hii dunia, lakini wakati haujafika. Kwa hivyo njama ikipangwa, unakuta tu unapita hapa hapa katikati yao na mambo yanakuwa shwari, lakini wakati ukifika, yule anayekutafuta anakupata. Kwa sababu wakati umefika. Sasa inakuwa tu heri tu angejiepusha, maanake hiyo laana yote itabaki juu yake. Unaona? Ndio unaona Judas aliumia sana, akisema kama mimi ndo nimepatikana nikafanya hii kazi. Hii badala mzee kuora bei na kuonge na sindama nyabe ujiepusha. Hii bora nitangule na nimo ndeta kwa chiao. Kwa hiyo ngolole du bwana ulipoisi. Ngolore du bwana ulipoisi.
Amen.
Ngolore du bwana ulipoisi.
Amen.
Manake ngolo ya kuweka poiswa kwa pata kuparana. Ngolo kuweka poiswa kwa pata malawirangi. Ngolo kuweka poiswa kakacheresha kwa cheresha kamili. Hata ngarama la kuibonyeka idime amge bonyeka kesho, lakini kwa cheresha. Na tusiwe na haraka. Maanake katika wokovu nimeona mambo ya sasa na sasa. Na mengine hata ni ya kesho, mengine ni ya mwezi, mengine ni ya mwaka, lakini bado ni Bwana. Na usibadilishe statement hivyo tu. Hata watu wakiona hali yako mbona imekaa hivi. Wakati nilivaa viraka na shuka nimebadilisha, saa ingine sina shuka, naambia jirani anisaidie na shuka. Anasema, huyu mama bwanake ni mwanajeshi, anatudanganyaga ati hana shuka. Lakini hicho kipindi kilikuwa kizuri kwa sababu leo vile zimejaa, sasa sinakuwa na urahisi wa kusaidia mtu. Maanake mtu akiniambia hana, hata sasa kusema ati bwanake ni mwanajeshi, nitasema huyu mama huyu mambo yamemfunga mpaka imefika hivyo, hata leso hawezi kununua. Sasa wacha niingilie hapo, hiyo aibu iondoke. Ni kipindi cha muda mfupi. Kipindi kile unapitia ni cha muda mfupi sana, lakini unakuja kwa kipindi kizuri. Na saa ingine wale wanakuambia hivyo ni wale wanakufunga. Kumbe hao huyo msichana, hao nilikuwa naomba leso, kumbe ni wachawi. Nami sijafunuliwa, ni wachawi. Kwa sababu hivi watu hawaelewi safari ni ndefu ya kwenda wapi? Haleluya. Kwa hivyo kama kuna watu wanakuzuilia, itabidi watangulie, usiwahurumie. Kama kuna watu wanakuzuilia, kama kuna watu wanazuilia hali yako yoyote, ndio wakucheke, ndio wafurahie, kwa sababu tulimfanyia matambiko, tumefaulu. Wakiona watoto wangu wakienda ngulu wamevaa viraka, wanacheka, wanacheka mpaka wanaanguka. Na mimi napatwa na huzuni, manake nasema lakini wewe Mungu wewe Mungu ulikufa huko msalabani, ukasema tumefanyika kuwa tajiri, mbona utajiri huo siuoni? Kwa hiyo unaweza pitia ugumu, lakini kama kuna mtu anasababisha, ole wake. Yale mambo unapitia usiogope. Usiogope, uko na Mungu. Na mimi nilikuwa nakaa hivi nasema sasa mimi mtu mdogo, hata sina, kama ni jamii sina, kama ni watu ndio hao wako kwa dini hawataki kuokoka, wokovu kamili, mimi kweli nitaokoka? Mungu atakuokoa. Maanake hii safari ni ndefu ya kwenda mbinguni, na watu ambao wanafikiria watakufikia kwa sababu ya huyo Mungu namtaja. Mungu atahakikisha amekusaidia, amekupigania, amekuokoa. Wakikulisha vitu vya kufisha, Mungu atatimiza neno lake. Nauliza, niko hai kivipi? Niko hai. Usiogope. Usiogope katika hii safari, usiogope. Bwana atakushika mkono, Bwana atakuokoa, Bwana atakusaidia. Hata kama wako wengi, hata kama wamekuzunguka, hata kama una jirani, jirani yako atakuwa ni Mungu.
Amen.
Bwana, yule Bwana aliyenipigania hakika atakupigania. Yule Bwana aliyenisaidia nikalea, hakika atakulea. Yule Bwana ukomboa waume na watoto atakukomboa, na atakomboa watu wako, na atakusaidia, na atakuficha, na atakulinda. Watu wengi wanahakikisha akaunti yake ikae vizuri. Ambia jirani yako akaunti yako iko vizuri. Wacha nikwambie, weka hazina yako kwa Mwenyezi Mungu. Kutoka leo jifundishe hivyo. Maanake ukiweka hapo, siku ya kuhitaji ukienda kupiga magoti, yeye ukumbuka. Na ndipo watu wengine tuko very much strict. Hutaki kugusa vitu ya Mungu. Very much strict. Kwa sababu gani? Nisipoweka hiyo hazina, kama Bwana amenisaidia mpaka sasa, nani atanisaidia? Nisipoweka hiyo hazina mpaka sasa, nani ataniokoa? Basi hivyo vile unasoma Biblia yako imeandikwa ya kwamba watu wengi katika ulimwengu huweka zao mahali mwizi anaweza vunja na kaingia, lakini ukiweka kwa Mungu hakuna siku mtu anaweza vunja. Yaani hakuna siku mtu anaweza kukuvunja, hata mtu akija akivunja. Mikono rekaeni. Mikono rekaeni. Mikono rekaeni. Kama anajaribu tu. Hapo huwezi kuvunja hapo. Na unapumua. Safari inaendelea. Maana safari ni ndefu ya kwenda mbinguni. Wapendwa, niko na furaha ya Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana ameendelea kutenda.